Moja ya habari kubwa ambayo imetokea mkoani Kilimanjaro ni ya mtoto aliyekuwa akisoma darasa la kwanza anayefahamika kwa jina la Josephat Nyange, ambaye inaelezwa kwamba alifariki dunia mara baada ya kupigwa sehemu mbalimbali za mwili wake, ikapelekea kuvunjwa shingo pamoja na mbavu zake mbili, ambapo inaelezwa tukio hilo limefanywa na baba mzazi wa marehemu akishirikiana na mama wa kambo. Sasa baada ya mazishi kufanyika katika eneo la Marangu mkoani Kilimanjaro, Ayo TV pamoja na millardayo.com imempata mama mzazi wa marehemu ambaye anasema kwamba baba yake ndo alimchukua mtoto kwa ajili ya masomo, ambapo mama huyo anadai kwamba alikwisha kuachana na mume wake.
Eli wangu, mwanangu, ndio.
Mwanao. Taarifa za kifo chake ulizipata lini na
Mwalimu aliniita shule, akaniambia babake aje achukue vitabu vya mtoto vya kusoma.
Na kwenda shule sasa.
Alikuwa kwa bibi, ndio.
Mhm. Ikaweje?
Mama aliniambia mtoto aje aende shule, ndio.
Mhm. Sasa ilikuwaje akawa sasa kwa baba yake ambapo alikuwa anakaa na mama wa kambo sasa wa mtoto?
Mama akaniambia babake aje amchukue, ndio.
Mhm.
Naye hapana,
alikuwa uko naye? Kwa hiyo mlikuwa mshaachana.
ndio.
Na ina muda gani?
Muda mrefu sana nilikuwa siko naye, ndio.
Lakini yule mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye unahisi kabisa moja kwa moja huenda na yeye amehusika kwenye mauaji ya mwanao?
Yeye alikuja nyumbani akasema, bibi, mimi kule nateseka, mama anashambulia, baba anashambulia, ndio.
Mhm. Ukachukua hatua gani?
Ndo mtoto bibi akamvusha barabara akamwambia aende nyumbani.
Kaenda nyumbani. Ndo akaja hapa nyumbani.
Ndo akamwambia bibi, nikienda kule nikichelewa kule baba na mama wanaenda kunipiga.
Kwa nini labda wewe hukutaka au kukataa kwamba mtoto wako aje alelewe na huyu mwanaume ambaye alikuwa anaishi na mwanamke mwingine?
Alivyokuja kaka, mimi nilimwambia mama, mtoto wangu akienda kule mtoto wangu anaenda kuteseka.
Mhm. Mama akasema.
Ndo akaniambia mpe babake aende naye, ndo nikamkabidhi.
Mhm.
Anavuta bangi na kunywa pombe.
Pole sana.
Pole sana.
Asante kaka.
Kwa majina naitwa Mwalimu Flora Moshi, mwalimu mkuu shule ya msingi Rauya. Kwa masikitiko makubwa ninazungumza kwa ajili ya mwanafunzi Josephat ambaye amekaa kwa muda mfupi sana, ni wiki 3 tu. Baba yake alimleta akasema ameletewa, amekabidhiwa kwenye kijiji, kwa hiyo akamleta pale, na kwa sababu yule mtoto hakusoma chekechea alikuwa hajui chochote. Kwa hiyo tukamwambia hamna shida, kwa sababu ameshafikia umri wa kuanza shule. Tulimwandikisha, tukapata taarifa zote, akaondoka akaenda. Baada ya wiki moja akaja akalipa ada kidogo, tukamwambia tunaomba ushirikiano, yani tunapomfundisha huku shuleni na nyumbani pia aendelee kumfundisha ili aende vizuri. Lakini ikawa tofauti, yeye akatumia mabavu, kumbe sisi hatufanyi hivyo, kwa sababu ilikuwa bado msingi, bado alikuwa mdogo, kwa hiyo angeweza kuelewa tu, hakuwa mgumu kiasi hicho. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya Rauya tumepokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu alikuwa hajazoea hata shule, na ile mara ya mwisho ndo amekuja kufariki, niliwafuata pale darasa la kwanza wakiwa wanakula, nikaongea nao nikamwambia kila mmoja akishamaliza kula aende nyumbani. Lakini sasa hatukujua mtoto ndani alikuwa na nini. Alipotoka pale nafikiri alienda kwa bibi yake mzaa mama, na baada ya hapo aliporudi huku sasa ndio hayo matukio yalitokea. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaendelea na utaratibu wa rambirambi, tutakapozikamilisha tutazifikisha kwa wafiwa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.